Hatimaye basi tunazidi kusonga mbele zaidi vyema zaidi ndani ya nyumba nikiwa na kukaribisha sambamba zaidi katika peji yetu safi kabisa ambayo inaitwa My Father is a Hero. Kumbuka tu kwamba sasa ni sehemu nzuri kabisa 56 ikiwa inazidi kuleta kwa hisani kubwa kabisa kwa maneno ya Kiswahili na DJ Shizzol the Principal from Time Ronaldo Ima the Boy. Sasa ni kusihi tu kwamba bado mambo ni mazito mno katika upande wa picha hii safi kabisa. Yes, bila shaka zaidi mimi ni kujuze tu kwamba ni hey hey hey, maana ndo kwanza mambo yanakwenda kuonekana ni machafu mno katika upande wa kundi zima la wana Freedom Fighters. Unadhani kitu ambacho ni rahisi kuweza kuendelea kumpiga Mjapani na kumng'oa katika taifa lao, kitu ambacho bado ni kigumu sana, lakini wanajihakikishia tu kwamba wana uwezo na watafanikiwa. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe tu tukambatane pamoja kwenda kuendelea kushuhudia sakata zito. Yes, maana ni kimbembe juu. Sasa hatimaye basi tunaanzia kunako mazingira kadhaa ambayo tayari tuliwisha kuyaacha.
娘，
Kipindi hicho kijana ambaye anaitwa Mary Chango
哎，
akiwa sasa amejumuika sambamba na bwana mdogo ambaye anaitwa Go, wakiwa wanakuja kumdhubaisha huyu kamanda moja wa Japani, maana kuna kila kitu ambacho wao wanahitaji ukipata kutoka kwa huu mwamba ili kusudi mission ya hawa watu iweze kutimia.
神仙，
Jamaa amekaa ile kinabii nabii, sasa anajaribu kumuuliza mtumishi, tufanye kitu gani hasa ili kusudi ili uanze matibabu kwa ajili ya mama yangu? Ni muda mrefu sana kangaika, haoni na anakuwa ni mtu mwenye kujisikia vibaya tu.
俺娘这病能治不？
这叫啥话？我看你的面相是个孝子，怎么能说出这么不孝的话？如果治不了，我们这么老远来这儿做什么？
哎，是是，
Anamwambia natumaini katika watu wabishi wewe ni nambari moja, lakini kama utafuata kile ambacho mimi nabii na kinena, basi inaweza kuwa nafasi nzuri sana kuweza kumtibia mama yako na akarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini inavyoonekana mara nyingi umekuwa ni mtu mbishi kweli, usiyesikiliza wewe la kuambiwa, na umekuwa na makosa mengi sana.
清送一卦
Naona tu mwelekeo maisha yako wewe, nikiangalia juu mpaka chini, ni mtu usiyependa kusikiliza wenzako.
烂心的话，你就是好。
Uongo?
你说谁横死劲？
Sio kweli bwana.
谁说话的？
Mimi mbona nawasikiliza wenzangu?
哎，我得，你真是好赖人不分啊！
Acha kubishana na mimi.
别怕，
你这个狗屁！
Sasa ukitaka kubishana na mtumishi mwana wa Mungu, inaweza ikawa ni hatari mno kwa upande wako.
哎，
Basi tuondoke sema, mheshimiwa, usiondoke na kuomba.
我错了，我姐，我
Wewe sema lolote utakalokuwa unalihitaji.
能够
Mimi nadhani nitalitimiza.
我都可。
Lengo tu uweze kumsaidia mama yangu, ameteseka kwa muda mrefu. Mama anakuwa ni mtu mwenye kuweweseka wakati wote, unaambiwa.
要想治好你娘的病，你得答应我三件事。
哎，别说三件事啊，就是10件事我也答应你。哎，你说，
一，
Jambo moja.
不得再杀人。
行，不杀。
这就对了，儿啊，你造的孽太多了。
啊，
Hebu msikilize tafadhali mtumishi wa Mungu anachokihitaji mwanangu, kwani thamani yako wewe kuenda kuishi hapa. Kwa nini usione na thamani yangu ya kuendelea kuwepo katika dunia hii?
我这不，
Sasa alianza kupewa sharti ya kwanza hadi la pili.
如果这事儿你都做不好，贤子，咱们走。
Ina maana kama ukubaliana na mimi, wache niondoke.
我答应
Mwambie hapana, usiondoke.
三，
Number 2, number 3.
还做点善事儿。
Nahitaji kujua mwongozo tu au nahitaji kuona mwongozo ambao wewe umekabidhiwa na jeshi lako ama moja kati ya makamanda yako ambao mwongozo huu utamleta mheshimiwa.
三，如果
Sasa nataka kusoma tu kwa sababu na wasiwasi mkubwa juu ya safari yake ambayo huyu itamleta mpaka hapa na inaweza ikamletea matatizo makubwa. Sasa tunahitaji kutabiri pia.
二的家产。
Umejuaje kama kuna mtu atakuja? Mwanangu tulia, ni mtumishi wa Mungu. Haja sana achezewa akili aise. Mama anasema usimpinge huyu mtu.
行，只要能治好我娘的病，一半的家产。
Nabii mtu wa Mungu.
好，你要能做好这三件事儿，我保你娘不出10天病根断除。要是
Safari ya mtu ambaye atakuja ndani ya siku 3 tayari nimeshakwisha kufahamu muda mrefu mno.
好，
您给开方子吧。
Ama kweli wewe ni mtu wa Mungu. Yaani jamaa anazidi kumshangaa huyu jamaa. Sio babako akakaa kitako kwanza kupiga maombi ya kimya kimya, lakini wakati huo anafumba jicho lake moja, la pili likiwa linaangalia, kwa maana ya kwamba hawapuuza asije akamgeuka baadaye akamuua kama vile mtu ambaye hajielewi. Kwa anafanya vitu vya kijanja kijanja hapa akiwa tayari na making ya hatari katika maisha yake.
我的狗娃仙子告诉
Akaanza kupiga maombi yake hapa. Yuko na Buddha mdogo ambaye ni kijana anamuita Gogo.
书，我他妈不看书啊！神了，太他娘神了！神什么呀？
Anamwambia kamanda, aisa watu ni hatari sana.
那城南
Tazama maneno ambayo wanajaribu kuyazungumza, ina maana wanaongea ni vitu ambavyo vipo dhahiri kabisa katika maisha yako.
对，就是这本书，
Kitu kingine nimekigundua
竟敢把佛经抢到这！
kwamba wewe ni mtu ambaye uko tayari kumuua mama yako kwa sababu ya kuendelea kutetea jeshi lako au mavazi yako, si ndio?
老侠，
Mama akasema subiri nikuletee unachokihitaji. Kuna mwongozo mmoja ambao wanahitaji hawa China. Sasa hicho ndo kila kitu kilichoweza kuwaleta. Mwamba amefanya mambo yake yote, kamdangadanganya kamanda, na sasa anakwenda kuleta ili kusudi yeye anahitaji mama yake aweze kutibiwa. Sasa moja kwa moja kabrashi na kwenda kuleta kama ifuatavyo. Faili zima ambalo limekwenda kutunza moja ya details zote na moja kati ya mambo ambayo baadaye Mjapani anatakiwa kwenda kuyafanya katika siku chache ambazo zimebaki hapo mbele.
不就
Ambaye subiri. Mako sasa anaanza kusoma na kutaka kunakili kila kitu. Yes.
我是活神仙
啊！对，修的
Nabii, mbona funga mdomo. Unamfundisha nabii kazi. Subiri kwanza. Makaanza kufikiria kitu ndo ameitumwa.
二见，
Sawa. Sasa
开始做法，
tutaanza rasmi.
水拿来。
Leta maji. Yes. Ni pombe moja kali sana, sio maji haya. Ni pombe yenye kemikali ya hatari. Tazama anavyochanganyia akiru cha ile Mere Chango. Nakwambiaga ni saa mbovu, lakini sometimes unaambiwa saa mbovu age nazungumza ukweli. Sasa akapanda hapo juu misili kama vile anajaribu kukatakata hiyo karatasi, lakini hata haigusi. Akasema sasa nitakachokifanya, usiniletee ubishi, toa kofia.
这叫
Naona kabisa safari ya maisha yako inakuwa ni shida sana pale ndapo hutaniruhusu kukusaidia.
让你拿来，我要上，
Weka kofia yako kwenye upanga laka.
快！
Weka hapo. Hamna lolote. Ni ushapu shamba. Tupile kofia pale.
我是
Sasa nakwenda kuonesha mambo ya ajabu ambayo Mungu amenituma kuyafanya. Mara ghafla naambiwa eti moto ukatokea kwenye ile kofia unawaka. Yes. Kilichofanyika pale, aliweza kusoma mwongozo ambao alifahamu ni dhahiri kabisa utawasaidia, na hatimaye alikuja kuandika baada ya kuweza kutoka na wakabidhi sasa makamanda.
师爷，
Anamkabidhi kamanda ambaye wanamuita Sungusu. Anasema hicho ndio kitu ambacho nilichoweza ukipata kwa wale watu.
这回没给您丢人吧？
Anasema natumaini mtakwenda kunielewa kwa maana nilisoma kwa muda mfupi sana, lakini ndicho kinakili ile kitu ambacho ni dhahiri kabisa kitakachoweza kutupigia hatua katika eneo ambalo tunahitaji kusogea.
你出
不是真功夫。
Songwa sasa ni mtu wa kumdharau tu mzee Mkombere Chango, lakini unaambiwa katika ile kundi la watu wote hakuna mtu aliyepiga kitabu kama yeye.
干嘛非要参加八路？
杀鬼子呀！
Wanamuuliza, je, ulitumia ni mbinu ipi ya kuweza kumfanya mtu mpaka atoe mwongozo?
又不正。
Maana anasema nilivyofanya
哎呀，
欺负他呀！
yani huwezi kuamini.
溢出来了，
Sasa kipindi hicho kumbuka yeye mambo yote haya anayafanya kwa sababu tu ya kumpenda binti moja ambaye ni Jaiya.
报有了，该怎么？
Lakini sasa ana upinzani mkubwa sana hasa kwa Songwa.
那向分区汇报吗？
今天是9号，后天鬼子专家就到了，来不及了。
Kamanda mkuu ambaye sasa wanamuita Sungusu anaambia kumbe safari hao watu ina maana kwamba Itamleta huyu profesa ambaye wanamtarajia afike, itatumia gari moshi, na safari hii itafanyika usiku huu wa leo.
鬼子了鬼子的毒气工厂，
Kwa tunachohitaji sasa ni kwenda kuvamia msafara kabla hajamfikisha kambini kwao.
我
Lazima tuweze kumnyakua na kumweka katika mikono yetu. Hatutamuua, bali tutamhitaji abaki na sisi kama atakubali kushirikiana na sisi katika shughuli zetu.
能行吗？
情况紧急，不能贻误战机。我们一边行动，一边向上级报告。
Sasa inapangwa mikakati.
你的鸽子又要立功了，
太好了！
双良，你现在立刻联
Solai, wewe utajumuika sambamba kabisa na Simisao katika mission yote.
专家，咱们这些人呢，足。
Akasema mimi na wasiwasi, hakuna kinachoweza kuharibika.
鬼子肯定少不了。
Mimi itakuja nyuma na baadhi ya vijana, hatutokuwa wengi sana kwa sababu inabidi tutumie akili nyingi na sio nguvu.
这情报上说的是重兵，找到他们，一路向
Najua watakuwa wengi sana, lakini najua lazima tuweze kutumia ushapri kusudi tuweze kukamilisha misheni hii.
会合地点。
Sasa moja kwa moja kijana Solai anaagizwa kwenda kufanya maandalizi rasmi ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa kama jinsi ilivyokuwa.
找
Sasa hapa ndo siku yenyewe rasmi, mtu mwenyewe ni huyu hapa ambaye walikuwa akimtarajia kwa muda mrefu zaidi, na sasa inatakiwa aweze kusafirishwa na kupelekwa moja kwa moja makao makuu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia katika swala zima la utengenezaji wa vitu ambavyo wanavihitaji.
悄悄，
Yes, alright. Wela, galimoshi inaruhusiwa sasa kuanza kupiga matambo, mzee mkubwa alianza kusafiri wakati huo, lakini hawajasanda. Wazee wa kazi wako wameshakwisha kujiandaa kisha tu kwamba wanajaribu kuweza kumdhibiti profesa asiondoke popote pale huyu, ambaye wakiruhusu akaweza kuungana pamoja na hawa watu, basi inaweza kuwa ni hatari sana katika maisha yao, maana ni moja kati ya wavumbuzi wa hatari na watengenezaji wa sumu kubwa sana zenye uwezo wa kumshambulia mwanadamu kwa muda wa dakika chache tu, sambamba kabisa na kutengeneza moja kati ya mabomu yenye kiwango kikubwa.
高校教研究辛苦教授
其研究方面，
Sasa
在国际上还是能够占有一席之地的。
啊，高桥教授陈述了，那不是一
wakati safari ikizidi kusonga mbele ndani ya behewa ambako alikokuwa amekaa mheshimiwa, sasa yuko na mzee mkubwa ambaye wanamuita kamanda mkuu, mkula huyu ambaye wanamuita Domongo.
上得到，哈哈，彼此彼此，
Basi lilizidi kujivuruta moja kati ya hili gari moshi au treni. Kwa nyuma wako wale special, namaanisha special ni ile kundi special la mzee mkubwa Bango. Hapa kati ya hao vijana hamna mzee hata mmoja, ndio maana nadiriki kuwaita special. Hawavai sare za Kijapani, labda kwenye mission ya muhimu zaidi, lakini wao ni wazee wa black suit. Behewa la tatu kumekaa masoja wa kutosha wa Kijapani, na maana kwamba ulinzi ni madhubuti mno. Kwa hiyo sijui itakuwa vipi katika upande wa hao watu ambao wanahitaji ama wenye plani ya kuja kumnyakua profesa katika mikono ya hao watu.
民族
Mbona mheshimiwa, karibu angalau tupate pate angalau kinywaji tuweze kuweka sawa akili.
嗯，了不起！想不到在遥远的中国还能喝到这么纯正的日本清酒，真是了不起啊！啊，石将军，请坐下来一起品尝吧。
好，不了，在下公务在身，不能喝酒。二位请慢慢享用。我想去前面的车厢巡视一下。将军，那就不奉陪了。
Okay, basi safari ilizidi kuchenja mbuga. Wakati huo unaambiwa kuna watu wako nyuma wanakimbia, wakajikuta kweli wamefanikiwa kuliwahi gari moshi. Alikuwa si mwingine kijana ambaye wanamuita Simisao, akiwa sambamba kabisa na Chali Chalina ambaye wanamuita Kiduku Ndefu. Sasa dogo kidogo achoke, lakini alifanikiwa. Sasa wamedandia behewa la mwisho na sasa wanaanza kupanda kwa juu. Mnyama Simisao sambamba kabisa na huyu mwamba ambaye wanamuita baba ya Kiduku Ndefu, dogo mwenye machachari. Sasa baba yako amewekwa ulinzi huko juu, lakini kashasinzia na koroma anaota ndoto za bunasi. Hajasanda amekutwa na mama Nanda. Yes, kimya kimya akanyongwa alafu akaachwa hivyo. Wanaume wanaanza kusogea taratibu kabisa katika behewa ambalo wanafahamu wazi kuwa hapo ndiko ambako ongeza kumpata mtu ambaye wanayemhitaji. Yes, alright. Ni kimbembe mzee mkubwa unaambiwa.
Obango wa Chinchi ilibidi kuja katika behewa ambako wamekaa vijana wake, na aliwaambia wazi kwamba tusijiamini wala tusipate muda wa kulala katika safari hii, maana hawa puzi pia hawatabriki, wanaweza kuwa ni moja kati ya mipango ambayo wameiandaa kuja kutuvamia na kutuzuia katika safari yetu hii. Ni watu ambao wanaonekana kuchezwa na machale, lakini tayari inavyoonekana watakuwa wameshakwisha kuchelewa, maana bidu mtu ameshafika hapa tayari, walianza kutoa zawadi. Sungsu ameshawadia, kamanda akishirikiana kijana wake Solai. Yesu sijali kidogo sauti inakuwa inakata, lakini amini tu mambo yako sawa yote. Jamaa akajikuta Bango anajaribu kuwahimiza vijana wawe makini kabisa juu ya ulinzi, isije ikawa ni hatari kwa upande wao. Wakati huo Simisao wanazidi kunyemelea juu kwa juu kulisogelea ile behewa ambako wanatumaini kuwa ndimo ambamo atakapokuwa profesa, lakini mipango yote ameshakwisha kuisoma, kwa wanafahamu ni behewa namba ngapi ambamo mwalimu profesa. Obango anazidi kuwatembelea vijana kwa kuamsha wasije akasinzia. Inapaswa wawe makini zaidi, kwa maana safari yao wamefanya usiku, isije ikawa ni hatari pia kwa upande wao.
祝你们全体打起精神来。
Zidi kuwaelekeza sasa, mwamba kama amechungulia. Kajua wapuuzi wamesanda nini? Mbona wanasituana kuhusu swala la ulinzi? Kabidi wagawanyike sasa, nitakiwa iweze kufanyika jambo la haraka na wepesi mno, wasije wakapoteza muda. Si sawa makonko we. Babako Obango anavunga na machala kabisa kama vile juu ya treni kuna vitu vinapita pita. Sasa jamaa kuja kuchungulia huko nje hamna mlinzi hata mmoja. Wakati muda sipo aliwacha walinzi, ikabidi awastue. Oa, tokeni nje. Aha. Obango amesanda mzee. Amesanuka muda sio punde. Lakini baadhi ya vijana hao tayari wameshaanza kuangamia. Kabidi kuingia katika job special. Vijana mahususi na waamini. Anaambia kweni makini na hakikisheni mnaenda katika chumba cha profesa, mkamlinde profesa pamoja kabisa na mheshimiwa bwana Damango. Wakati huo sasa yeye anasema anapanda juu kwa juu kwenda kuona nani ambaye amevamia hapa. Kipindi hicho wazee wa kazi unaambiwa kwamba wameshakwisha kushikilia na breki. Kwa hiyo sijui itakuwaje.
将军，车厢放上一。
Ambia mheshimiwa, tumeagizwa kuweza kuweka ulinzi maana kuna watu wameshafika tayari katika hii gari moshi letu. Haha. Baba Obango akajituma hapo juu kwenda kumshikisha dabu mwamba si msawa, ataweza maana ni namba nyingine. Kweli profesa pamoja na kamanda mkuu bwana Damango wanaanza kusikia kindumbwe hapo juu mzee. Watu wanaanza kutabika. Hello, ni hatari mno. Yes. Watu wanaipandika fresh kwa muda huo. Aha. Kijana wanamuita Solai ana mtu mbili hapa, zote zina machine. Wana kitu inaitwa machete. Mwamba akileta mzaha tu lazima tupiwe chini. Akaikataa. Sasa kazi kwa wanachezea kamemere bini evigesho moja baada mwingine. Habari ndo hiyo. Sasa akaichukua kitu kimoja kinaitwa staki utani, jipendekeze mbele yangu nisipokuelewa unaondoka na maji. Ni mashine moja hatari na tema risasi sio pole pole. Akaanza kuipa vitu. Hello. Uzuri mavazi yao yanachambuka ni meusi pamoja na hizi gwanda za Kijapani. So sasa hapo juu ni kimbembe zidi ya Obango na Simisa au Konkoe. Ni hatari mno. Mzaki sikio hii balaa anachanganyikiwa sasa. Ikabidi kuweza kumuondoa Profesa Kezikana wamshushe wapate nafasi ya kumtorosha. Lakini kuna jamaa anaingia hapo ndani akipiga, amekuwa amepiga gwanda ya Kijapani. Sasa anaingilia pasa na wapiga za nyuma nyuma mzee. Hello, ni hatari. Watu wanabana wanashindwa kuelewa nini wafanye. Sasa ikapewa signal.
Aliingia ndani ya jopo la masoja ya Kijapani, kunaachiliwa mabomu mzee, watu wanapatikana hapo ndani, hapana mzaha. Watu wanaanza kuungulia. Kabidi lipigwe breki ya ghafla ile gari moshi mzee. Watu wameshashika usukani. Sasa inavurutwa likiwezekana lisimame, na kifuatacho wewe mwenyewe utashuhudia. Profesa anachanganyikiwa maskini.
教授，跟我走。
Mabomu ya machozi ya hatari yaliyochanganyikana na chemicals za hatari yamedondoshwa hapo. Sasa watu wakivuta hiyo hewa wanapagawa. Mjapani anachanganyikiwa mzee. Yes. Hello. Ni hatari mno.
哦，教授。
Sasa katika kundi ambalo kodi imekabidhiwa katika mikono ya binti Cheya. Sasa wanabahatika kumuona profesa akiondolewa pale. Jamaa anakuja kutoa ripoti. Kamanda, profesa tumuoni tena hapa ndani.
下，
高桥教授呢？
高桥教授，别走了。
Ameweza kutokaje? Nasema ni maana kama wameshika break tayari wakawa wameshapanga mipango yao. Sasa profesa anaondolewa kama jinsi ambavyo unavyotazama. Wakati huo jamaa anataka kutoka kimacho macho mzee. Wakarudishwa nazo. Mjapana Mchina amejiandaa vizuri mno katika position zote ambazo anafahamu ni za mashambulizi. Lu, we, sasa zinakoa njugu za moto mzee. Pendekeza uso watoke na wewe. Profesa anaondoka huko anamshuhudia. Wow. Lu.
不许开枪，以免误伤高桥教授。
Obang'o amini kabisa, nakumbuka alikula kiapo mbele ya kiongozi wake kwamba hata fail mission yote popote pale kama atakabidhiwa tena kuongoza chochote kile katika vita. Sasa inaonekana kabisa leo anaweza akachezea maisha yake. Sijui itakuwaje. Endelea kushuhudia mambo alivyo. Profesa mikononi mwa Wachina wachache wenye akili mingi kama unavyoweza kutambua.
快撤！
Wow, likimbembe juu. Watu wanapigizwa za kutosha. Hatimaye usiku ule watu wanaanza kuchanja mbuga ndani ya msitu kumuondoa profesa katika maeneo.
都为了你这个教授。
Baba zako baada ya kusikia kimya kimetawala ikabidi ndio atoe sura zao.
士兵保护好将军。哎，崔爷，带两个人往。
Bango alikuwa hajakata tamaa, sasa anaamrisha majeshi yaweze kusambaa katika msitu kwa usiku huo, lakini sijui itakuwaje. Anaanza kusogea taratibu zaidi, lakini huu msitu umezoeleka kwa China mzee. Kwa hiyo wanafahamu namna gani ya kuutumia katika vita. Bafika hapa anakutana na ganda tu za risasi mzee. Ni moja ya silaha yao nzito sana ambayo imeondoka na Wachina. Jamaa alikutana tu na hizi ganda risasi zinamuumiza, hamna mchezo. Akagundua wapuuzi wamepata risasi kwa wakijipendekeza. Uji unaweza ukawa halali yao. Obang'o alipiga tathmini. Alifikiria mara kadhaa. Hatimaye aliamua kuamrisha jeshi liweze kurudi.
帮主，怎么样？
谢金，
Shinshin, njoo. Kamanda anamhitaji. Obango ama Shinshin, mwamba alijua ni adhabu maskini akihama. Wameachwa kamba iwei.
谢金军，你认为
Shinshin, angalia kwa siku nyingine tena umenikosea.
训练有素，布置周到，我认为，
Anasema sina la kujitetea mheshimiwa. Jambo hili limefanyika katikati ya msafara, na maana kwamba kuna mwenye maandalizi.
龙家海他们投靠八路军了？
Huyu kijana ambaye wanamuita Konka Hai, nimeona sura yake baya na kabisa ndo ameongoza mashambulizi hayo.
那我们的损
Akasema hujakosea.
他们已经在国际社会上公开了我
Sasa sitozungumza mengi sana kabla masaa 28 hajamalizika. Mimi ndio nitakaweza kuitoa adhabu yangu kwa upande wako.
高桥教授，
Lakini ndani ya masaa 28 sitokushikilia kuweka chini ya ulinzi, bali masaa 28 nakupa kama kujitetea, nikiwa na maana ya kwamba nirudishie profesa katika mikono yangu.
那我们可就行
Tafadhali sana, ni muhimu na inaweza ikawa ni hatari sana katika upande wetu.
教授的
Briefcase tu peke yake nimeweza kubaki yenye vifaa vyake na mambo yake mheshimiwa yule.
为
Na yeye ametembezwa na ukali.
向撤退。
Sitokuwa na mazungumzo mengi, naomba ifanyike hivyo.
所以在下
Mwamba sasa Obango au Chinchinchi amepewa 24 hours ahakikishe tu kwamba anafanikisha kumleta profesa, na basi akiferi hao masaa 24 yeye kichwa chake kitakuwa harari kwa mheshimiwa Bwana Domongo.
去。
Alimwita kwa mara ya pili,
如果
Obango,
说，那就。
natumaini nimekupa masaa mengi sana, ila fahamu ni machache katika maisha yako. Hello? Yes. Sasa Obango anatakiwa moja kwa moja kufanya jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba anamkamata au anamrudisha profesa katika mikono ya mheshimiwa Bwana Domongo.
回去看，
Wakati wazee wa kazi hawa hapa wanajaribu kupanga mipango yao namna gani ambavyo wanaweza kutoka hapa, maana wako katikati ya msitu.
就先好。
师爷，师爷，哎呀，师爷，你没事吧？
哎呀，
Wakiwa wanajaribu kusubiriana wote kwa pamoja
吧你，
没事。
kuangalia kama vile wameenea.
跑得够快的。
Cheia anasema hakuna mtu aliyepungua. Sasa baba yako anatoa tu jicho misili ya sangala aliyebana na kifelelezi.
鬼子跟好，太好了，人到齐了吧？
Kasema sasa ni safari ya moja kwa moja, tunaondoka katika misitu. Mara jamaa kaanza kusema naumwa kichwa jamani. Yaani naumwa kichwa mpaka sijitambui vizuri.
头晕，
Inakuwaje?
头疼，起来，
Sasa jamaa akamkamata. Usituletee uzembe uzembe, nitakuja nikushuti sasa hivi.
看着他，他要再敢耍赖，
Tunachohitaji ni kutufuata tunachokihitaji, dhidi hapo utakufa sasa hivi.
同志们，这里不能久。
Sungwa akamwambia Sungusua alimwambia kijana wake Sungwa apunguze asila. Mtu huyu anahitaji kwa naye kwa maana ana shughuli nao nzuri sana. Kipindi hicho Domongo ameshatoa amri kwa kijana Obango ama Chenche, na Chenche amepewa jeshi la watu wengi mno wasiohesabika, pamoja na special jeshi ambalo yeye analitumia. Sasa hapo msituni nadhani sijui itakuwa vipi. Hiyo ni sehemu nzuri kabisa 56 katika nyundo yako bomba kabisa ambayo inaitwa My Father is Hero. Sambamba na the next level burudani, tukizidi kusonga mbele ndani nyumba, sisi tunazidi kuleta ladha safi kabisa na thabiti, ladha mbashara kutoka ndani ya burudani zetu. Nikusihi tu kwamba usikose episode ya 57 ambayo sasa na usipunde inaikabidhi mikononi mwako ili kusudi uweze kujifaidi katika yale yote yaliyoweza kuandaliwa ndani yake. Yes, alright, bye bye. Sina mengi ya kubonga.